Watoto. Kambi la watoto 2025 Nyangili. Kambi la watoto 2025 Nyangili. Mungu pamoja nasi. Kambi la watoto 2025 Nyangili.
Mtoe viti vyenu mbele mje mkae huku, mkae huku baadaye.
Mungu pamoja nasi. Wangapi tumehudhuria kwa muda wa juma zima? Oh, ni wachache sana. Wangapi tumekuja leo? Ndo wengi sana. Jamani, sijui tuseme nini juu yenu, lakini sisi tumevuna mengi, na hata nimepiga tathmini, wazazi mliokuja leo na watoto na watoto waliokuja leo ndio mmekuwa wa kwanza kuleta fujo kwenye kambi la watoto.
Toa basi hivyo viti toa viti alafu
Mungu awasaidie, kwa sababu mna kelele, mna fujo na wala hamheshimu kwamba hawa watoto wako mbele za Mungu. Yaani niwaambie watumishi, watoto wako mbele za Mungu na Mungu yupo katikati yao.
Mungu akubariki.
Kwa hiyo ukiwa mzazi, hebu jaribu kuwa na stara angalau kidogo, ili watoto angalau wajifunze kutoka kwako. Na watoto mliokuja leo tunawakaribisha sana. Ni kambi letu tumelifunga jana na leo tuko kwenye ibada ya Sabato. Haleluya, haleluya. Kambi la watoto 2025 Nyangili. Kambi la watoto 2025 Nyangili. Nyangili. Ni kweli kwamba Mungu yu pamoja nasi. Moto wetu wa kambi ulituelekeza kwamba Mungu wetu yuko pamoja na nani? Na sisi. Kwa jina naitwa Madam Rebecca Daniel Saguge, ni madam ninayetokea mtaa wa Magigisi. Kwa hiyo mliokuja leo, nadhani wale ambao mnifahamu mmenifahamu, si ndio eh? Nimekuwa wakali kwenu kwa sababu mnaharibu utaratibu, lakini Mungu aendelee kutupigania, sawa eh? Mchana wa leo tunasema, somo letu linasema Mungu pamoja nasi, hekalu la Mungu ndani yetu. Hekalu la Mungu ndani yetu. Kwa juma nzima tumejifunza jinsi gani hekalu la Mungu la kipindi kile cha wana wa Israeli walivyolitengeneza na lilivyokuwa likiamaama kutokana na jinsi walivyokuwa wanaamaama. Lakini Mungu akawapa utaratibu wa kulitengeneza hekalu na pia kutoa sadaka zao mbele za nani? Mbele za nani? Mbele za Mungu. Kwa hiyo wana wa Israeli walitengeneza hekalu. Tukasema kulikuwa na hema la nje, kulikuwa na ua la nje ambalo lile ua lilikuwa lina beseni pamoja na sehemu ya kutolea nini? Dhabihu. Tukasema kulikuwepo na chumba cha katikati kilikuwa kinaitwa chumba cha patakatifu, ambapo kuhani alikuwa akifanya huduma zake asubuhi na jioni kila siku. Kile chumba tukataja kulikuwepo na taa ya minara 7, si ndio? Kulikuwepo na meza ya mikate ya maonyesho, si ndio? Kulikuwepo na mlango wa kuingilia, si ndio? Kulikuwepo na ile meza ya uvumba, si ndio? Na tena tukajifunza kwamba kulikuwepo na chumba kingine ambacho kiliitwa patakatifu pa patakatifu. Wangapi walikuwa pamoja nami kwenye somo hilo? Haleluya. Pale tukasema kulikuwa na sanduku la agano pamoja na kiti cha rehema, kiti ambacho Mungu alikuwa akishuka kukutana na watu wake. Na ile sanduku la agano ndo ndani yake kulikuwepo na ile fimbo ya nani? Fimbo ya Haruni pamoja na kopo la nini?
Watoto, kumbe tulikuwa pamoja. Sasa leo tunaenda kujifunza hekalu la Mungu ndani yetu. Hekalu la Mungu ndani yetu, kwamba wewe uliyeumbwa leo, yale ya zamani tuseme yamepita na Yesu aliyamaliza. Sasa wewe leo ni hekalu la Mungu ambaye umewekwa duniani. Hekalu la Mungu lipo ndani yetu. Mimi ninapotembea nina hekalu la Mungu, wewe unapotembea una hekalu la Mungu. Kwa hiyo hekalu la Mungu leo liko ndani yetu. Liko ndani ya nani? Liko ndani ya nani? Liko ndani ya nani? Hekalu la Mungu liko ndani yetu. Msomaji wangu soma hiyo Wakorintho wa kwanza 6 fungu la 19. Soma ili watoto waelewe kwamba hekalu la Mungu liko wapi. Msomaji soma.
Mjomba, soma wewe.
Kaa kimya, msomaji akusomee, usikilize, sawa eh?
Mjomba.
Watoto.
Fungua Biblia.
Watoto wa Yesu wanakaa kimya na kusikiliza.
Kitabu gani?
Wakorintho wa kwanza 6 fungu la 19 na 20.
Ya hapa mbele. Ya, angalia. Fungua Biblia. Mpe useme kusoma.
Soma.
Inasema, au hamjui ya kuwa
Inasema, au hamjui ya kuwa
mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu
mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu,
aliye ndani yenu, mliopewa na Mungu,
mliopewa na Mungu?
wala ninyi si mali yenu,
Sikiliza wewe mtoto wa kanda ya Nyangiri, wewe mtoto uliyetoka Jiminiga, kwa kupewa sio mali yetu sisi wenyewe, bali tumepewa na Mungu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Haleluya. Soma.
wala ninyi si mali yenu wenyewe.
Wala sisi sio mali yetu wenyewe, maana tulinunuliwa kwa thamani.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Anamalizia kwa kusema kwamba mtukuzeni Mungu katika miili nini? Kuna wengi hawamtukuzi Mungu juu ya miili yao. Miili ambayo tumepewa na Mungu wetu kwa ajili ya kumtukuza yeye. Wengine wamebadilisha matumizi juu ya miili za shetani kupitia miili ambayo Mungu Mwenyezi aliwapa kama zawadi. Leo hii miili inamtukuza nani? Inamtukuza nani? Shetani. Haimtukuzi Mungu tena. Lakini Mungu anasema tumtukuze yeye juu ya miili yetu, kwa sababu tulipewa, na kwenye miili yetu Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Huo ni mwili ambao umepewa zawadi, na umepewa zawadi ya Roho nani? Wa Mungu, Roho Mtakatifu. Ngojeni niwaambie watoto mnaonisikiliza, Roho Mtakatifu hajawahi kukaa sehemu ambayo ni chafu, sehemu ambayo ina madoadoa. Hapana. Roho Mtakatifu anakaa sehemu nzuri, sehemu safi, kwa sababu na Roho Mtakatifu ni msafi pia. Yeye ni mtakatifu. Kwa hiyo anakaa sehemu ambayo ni safi, nzuri na imeandaliwa vizuri.
Amina.
Amina. Amina. Amina. Anakaa sehemu iliyoandaliwa vizuri. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akai sehemu chafu. Unaposhindwa kumtukuza Mungu juu ya mwili wako, ina maana wewe Roho Mtakatifu akai kwako. Lakini ukimtukuza Mungu juu ya mwili wako, Roho Mtakatifu anakaa kwako. Roho Mtakatifu anaishi ndani yako. Kwa hiyo wewe unaendana moja kwa moja na fungu kwamba wewe huo mwili sio mali yako, ni mali ya Mungu, na wewe Roho Mtakatifu anakaa kwako. Ni pale tu tutakapokubali kumtukuza Mungu kupitia miili tuliyopewa. Haleluya. Haleluya. Haya, soma tena Wakorintho wa kwanza 3.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu,
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu,
Kama mtu akiharibu hekalu,
Mungu atamuharibu mtu,
Mungu atamuharibu mtu huyo.
kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu,
Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu,
ambalo ndilo ninyi.
ambalo ndilo ninyi. Sema ambalo ndilo sisi.
Ambalo ndilo sisi.
Ambalo ndilo sisi. Kwa hiyo anasema miili yetu ni takatifu. Roho wa Mungu anapaswa kukaa sehemu ambayo ni safi, nimesema ni safi na ni nzuri, na sehemu ambayo imeandaliwa vizuri. Kwa hiyo Roho wa Mungu ni mtakatifu na hekalu la Mungu ni takatifu. Kwa hiyo Roho wa Mungu anakaa sehemu ambayo pana utakatifu. Haleluya. Kwa hiyo Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Tumtukuze Mungu juu ya miili yetu. Tutamtukuzaje Mungu juu ya miili yetu? Moja, kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu. Kuwa na uhusiano wa karibu na nani? Na Mungu. Usiache kuomba, usiache kusoma neno, usiache kujifunza neno. Hata ukiwa nyumbani, wewe jifunze neno. Wewe omba, mtafute Mungu, kwa sababu yeye ni mtakatifu na sisi ametupa zawadi ya utakatifu. Tunapomtafuta anakuwa kiongozi wetu na anatuelekeza yale ya kufanya. Nipungie mkono kama unanisikiliza. Nipungie mkono kama tuko pamoja. Haleluya. Jambo la pili, mtukuze Mungu juu ya mwili wako. Angalia vitu unavyokula. Kama vimpendezi Mungu, achana navyo. Kuna wengine wanakula vitu ambavyo ni najisi mbele za Mungu. Watoto wanatufundisha hapa kwamba kuna vitu ambavyo vinaleta afya kwenye miili yetu. Usile pipi kwa sababu pipi haina afya. Biskuti hazina afya. Sijui soda hazileti afya kwenye mwili. Kula vitu vinavyojenga mwili, vinavyokupa mwili, vinavyokufanya mwili uwe na akili, joto na madini mengine ambayo yatapatikana ndani ya mwili. Kwa hiyo hayo utakula matunda sana. Kula vyakula vya vitamini, lakini sio ukachukue pipi dukani eti nimepata 100 nikanunue pipi. Pata 100 kanunue ndizi. Sawa? Pata 100 kanunue chungwa. Sawa eh? Pata 100 kama kuna maembe kanunue maembe, kwa sababu hayo ni matunda ambayo yatakujenga kiafya. Jamani, nipungieni mkono. Nimesema wale waliokuja leo wanaongoza kwa kupiga kelele, waone tu pale. Hao ndio waliokuja leo. Kwa hiyo lazima tumtukuze Mungu juu ya miili yetu. Tuangalie jinsi tunavyokula. Upe mwili heshima. Kuna heshima ya mwili. Angalia jinsi unavyokula, jinsi unavyovaa. Kuna wengine wanavaa vibaya ambavyo Mungu akiangalia anawaonea huruma sana. Kwa hiyo angalia jinsi unavyovaa. Kama mtoto wa Kiadventista ambaye unamtukuza Mungu kupitia mwili wako, angalia hata vazi unaloliweka kwenye mwili wako. Mavazi yameandikwa, kuna vazi linalositiri mwili, vaa hilo. Kwa hiyo mtukuze Mungu juu ya mwili wako. Fanya mazoezi, kula vizuri pia, kuwa na tabia njema. Ujeni niwaambie, kutokuwa na tabia njema kulimfanya kijana mmoja akapoteza maisha. Alifundishwa na wazazi wake. Wakati anafundishwa na wazazi wake, aliyakataa mafundisho ya nyumbani. Japokuwa wazazi walipigana sana mtoto wao awe na tabia njema, lakini mtoto aliyakataa mafundisho. Mtoto akapata marafiki wengine wa ovyo, akasikiliza marafiki wa ovyo. Kama tunavyoelewa, umri wa ambasada unasikiliza sana marafiki kuliko wazazi nyumbani. Kwa hiyo mtoto akajiingiza kwenye makundi, akili yake ikatekwa kwenye makundi, Akawa wa kwanza wa kuvuta bangi. Akija nyumbani anajifanya mwema. Mama anadhani ana mtoto na baba anadhani kuna mtoto nyumbani. Kumbe mtoto ni mvuta bangi mmoja hatari. Akajiingiza kwenye swala la kunywa pombe pia. Mtoto akawa anakunywa pombe huko mitaani. Wazazi wanaambiwa, lakini mtoto wenu fulani tabia yake imebadilika. Wazazi wanakuja kumweka chini, wewe fulani, mbona tunasikia tabia yako sio nzuri? Anasema mama, hamna, wananisingizia. Baba, wananisingizia tu wao, watu waongo wa mbea. Lakini kumbe tabia ya mtoto imebadilika tayari. Baba bila kujua tabia imebadilika ya mtoto, mama bila kujua tabia ya mtoto imebadilika. Wenyewe wakadhani mtoto yuko nyumbani ana tabia njema. Wakaendelea na maisha, sio kunywa pombe tu. Mtoto akaingizwa kwenye swala ya wizi, akawa kibaka mtaani. Baba akadhani ana mtoto. Siku moja baba analetewa kesi, mtoto amekamatwa akawekwa polisi. Baba ndipo anakuja kuambiwa mtoto wako yuko lock up, nenda kamtoe, ni mwizi. Baba kwenda, baba aliumia sana, akalia, akamtoa mtoto. Mtoto alivyokuja nyumbani, mtoto akakiri, jamani, mnisamee, mnisamee, mnisamee. Wazazi wakamsamee. Siku inayofuata mtoto akaendelea na makundi yake. Mtoto akaendelea kujiunga kwenye makundi. Siku moja, anasemaga Mungu sio Abdala wala sio Baraka. Wakati fulani akichoka anakuachia tu, sasa utende kile unachokifanya. Kwa hiyo Mungu aliamua kunyamaza na kumwangalia. Siku hiyo akaenda kuiba pabaya, akaenda kuwavamia watu, wamepanga dili la kwenda kuiba, akaenda akaiba. Hatimaye wenzake kumbe walikuwa ni wazoefu na ni wajanja, wenyewe wanaiba lakini wanaangalia kile ambacho kitatokea nyuma. Yeye akaenda mzima mzima. Alipoenda mzima mzima, akakamatwa mzima mzima, yowe ikapigwa, mtoto amewekwa katikati. Wazazi hawajui kwamba mtoto yule aliyekiri kwao kwamba baba nisamee, tabia yangu ni mbaya, mtoto amekamatwa tena. Wazazi hawana taarifa, wanaendelea na mambo yao. Mtoto akawekwa katikati, mawe yakapondwa, mtoto akapondwa pondwa, mtoto akapondwa pondwa mpaka mtoto akazimia. Kwenye kuzimia walisema sisi tunaua kabisa. Wakapiga tena, mtoto akafia pale pale. Hatimaye wakamwambia polisi, chukueni maiti yenu mpeleke. Polisi wakapeleka, wakakuta ni kweli amekufa, wakapeleka mochwari. Sasa wazazi hawajui kwamba mtoto wao yuko wapi. Kumbe mtoto ameshafariki, mtoto ambaye hakukubali kumtukuza Mungu juu ya mwili wake, akaamua kufata mawazo ya wanadamu, akashindwa kuisikiliza sauti ya Mungu. Mtoto akawa amekufa tayari, mtoto yuko mochwari. Siku moja rafiki yake, hao hao vibaka wenzake, wakaona kuwa wazazi hawana taarifa, wanajipitisha pale nyumbani, wanakuta wazazi mbona hawajui chochote. Mmoja akajitosa, akaenda akamwambia mama, mama, mbona kuna moja mbili tatu, kijana mbona hatumuoni? Mama akasema mimi hata sijui alikokwenda, aliondoka siku fulani. Kijana akaamua kufunguka, nilisikia vijana fulani wamekamatwa sehemu fulani, wakapigwa, wakapelekwa polisi. Nendeni mkaangalie polisi, labda wapo polisi. Ndipo mama akapeleka taarifa kwa baba. Baba kwenda kuangalia, polisi wakamwambia yule kijana, oh, tayari ameshakufa, yuko mochwari. Baba afanye nini? Baba akaamua kwenda kuchukua mtoto na kuja kwenda kumzika, kwa sababu mtoto mwenyewe alichagua tabia hiyo, akashindwa kumtukuza Mungu, japokuwa amefundishwa sana, lakini mtoto alikataa pia. Ndivyo wakati fulani tulivyo, tunaweza kukataa maonyo na kushindwa kumtukuza Mungu, kutumia miili yetu na kufanya yale ambayo ni mapotofu mbele za Mungu, na hatimaye mwisho wa yote tunaangukia pabaya. Mchana wa leo Mungu anatamani sana tumtukuze juu ya miili yetu. Anatamani sana kuona watoto watakaosimama naye. Mungu anatamani tumtukuze juu ya miili yetu. Jambo jingine ni kujitolea kumtumikia Mungu. Wewe kama hekalu la Roho Mtakatifu, Lazima ujitolee kumtumikia Mungu. Wanaposema tunaenda kwenye kazi ya kanisa, hata kona kona, kuna watoto wengi wenye kona kona. Tunaenda kwa ajili ya kuweka kumwagilia maji ndani ya kanisa. Vijana twendeni, watoto wanakula kona, wanakula kona. Acha kula kona. Naomba niongee na mabinti wazuri. Mtukuzeni Mungu juu ya miili yenu. Nyie ni hekalu la Roho Mtakatifu. Acheni kuiga mitindo ambayo itawapeleka motoni. Kuna mitindo mingi sana leo, binti anasema ninapitwa na wakati. Na mimi nataka niendane na wakati. Mbona mabinti wenzangu wako hivi, alafu mimi mbona niko kishamba shamba? Wewe ngoja nikwambie, ngoja wawe hivyo, lakini wenyewe wamejiandalia sehemu ya kwenda. Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, unaenda mbinguni. Hebu kuwa kana kwamba unasafiri kweli. Na wakati, lakini mbingu inakungojea. Kwa hiyo atakayesema unapitwa na wakati, mwambie sawa, nimekubali kupitwa na wakati, lakini mimi Yesu wangu ananingojea. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Yesu wetu anatamani sana kuona vijana waliosimama imara, ambao wanamtukuza yeye, ambao watapatikana hata wakiwa vijana watano tu kutoka Nyangiri, waliosimama imara. Hao ndio Yesu atakao walaki. Hata wakiwa wawili, Yesu hataki wale ambao wanaenda kwa mkumbo. Na hatimaye wengi wamemwacha Mungu wakidhani bado wako kwenye kweli, kumbe wako nje ya mstari. Lakini Yesu anataka vijana angalau hata wachache waliokubali kusimama na kumtukuza Mungu na msimamo wao ukaonekana.
Amina.
Hao ndio wanaotakiwa na Mungu anaotaka awaone wakifanya kwa bidii zote. Tunapaswa kutambua kwamba miili yetu ni hekalu la Roho nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Tunapaswa kutambua. Tunapaswa kutambua kwamba sisi tumeumbwa kwa makusudi. Tunapaswa kutambua. Tunapaswa kutambua kwamba sisi sio wa dunia hii. Sisi ni wasafiri wa kwenda mbinguni. Tunapaswa kujua katika safari yako wewe kijana, safari ya kuelekea mbinguni, jua wewe sio wa duniani, wewe ni wa kwenda mbinguni. Haleluya. Wewe sio wa mahali hapa. Hapa mahali sio nyumbani kabisa. Sisi kwetu ni mbinguni ambako tutaenda kwa miaka 1000, na hatimaye kuna mbingu mpya na nchi mpya ambayo sasa tutakuja kukaa ndani yake. Kwa hiyo tutaenda kutalii mbinguni na hatimaye tutarudi kwenye mbingu mpya na nchi mpya ambayo Mungu wetu ataiumba tena. Kwa hiyo utakapomtukuza Mungu kwenye mwili wako, hatimaye wewe utahesabika ni kati ya wale watakaoirithi nchi ya nini? Ya ahadi. Nchi ya nini? Kuna nchi ya ahadi tuliyoandaliwa ambayo Mungu mwenyewe ametuahidi. Watakaoingia pale ni wale waliojitoa kweli kweli. Sema waliojitoa kweli kweli. Waliojitoa kweli kweli. Vijana wasiorubunika. Vijana waliosimama imara. Mabinti wasiohamahama kwenye mstari. Mabinti waliosimama imara. Hao ndio watakaoirithi nchi. Lakini wale ambao kila siku wenyewe mara leo yuko hivi, kama ni kijana utamkuta leo yuko vizuri kanisani, akienda kule nje utakuta ana mtepesho hadi hapa hivi umeshuka, anatembea unadhani amebeba kitu kizito huku nyuma, anaenda. Hao sio wale wanaoenda kuirithi nchi. Watakao kwenda kuirithi nchi ni wale waliosimama na kusema sisi tutasimama na Yesu wetu. Sijui ni wangapi tutawapata Nyangiri ambao watasema sisi nasi tupo kati ya wale vijana watakaosimama na Yesu wetu. Sisi ni wale ambao tutamtukuza Mungu juu ya miili yetu. Sisi ni wale ambao hekalu la Mungu lipo ndani ya maisha yetu, lipo ndani ya miili yetu. Vijana wangapi wanaosema ni kati ya wale watu ambao miili yao Ni hekalu la Roho Mtakatifu. Walionyesha mkono basi simameni ili tupate kuomba. Vijana wanaosema na sisi hekalu la Mungu lipo kwetu. Hekalu la Mungu liko. Mungu anatamani sana siku moja akutane na vijana kutoka Nyangiri. Mungu wetu anapenda sana siku moja waone vijana kutoka kule Giniliga wamesimama. Vijana wanaotokea kule Mwamagigisi wakiwa wamesimama. Wakiwa wamesimama imara, wanampokea kwa shangwe. Mungu wetu anatamani sana kwamba wamesimama imara duniani na hatimaye anakuja kuchukua kundi zuri la wale walioonyesha misimamo yao duniani. Mungu wetu anatamani sana akutane na vijana wa hivyo. Mchana wa leo nataka niwakaribishe kwenye kuomba. Wale wa nyuma ni wasii msogee ili tuombe ombi moja la mibaraka. Tamani msogee tuombe ombi moja zuri la mibaraka. Vijana waliojitoa wanaosema na sisi tunatamani siku moja Yesu atukute tukiwa tumesimama. Vijana wanaosema hata sisi tunatamani tusimame imara, haijalishi tutapitia changamoto gani. Ngoja nikwambie kijana, changamoto ni nyingi na vijana wengi wanapitia, wengine wanashindwa kutoboa changamoto hizo. Wewe simama imara. Wewe simama ukimtetea Yesu. Wewe simama na Mungu wako, kwa sababu ni Mungu wako. Haleluya. Basi tunaenda. Baba yetu mwema, ninakushukuru sana mchana wa leo. Ninakushukuru kwa ajili ya vijana uliowaleta kwenye kambi hili. Ninakushukuru pia kwa ajili ya vijana ambao wamelisikiliza neno lako mchana wa leo. Ninachosea na pale ambapo hatujaonyesha msimamo wetu na hatimaye tukasitasita katika njia mbili, tukawa watu wema, endelea kutuhurumia kabisa. Na zaidi ya yote tunapojitoa kwako sisi vijana, sisi watoto katika kambi hili, Baba mwema, tunakusii endelea kutupokea sasa. Watoto waliokuja mbele zako wamejitoa kwa moyo, Mungu wetu, wakubali mikononi mwako. Katika miisho ya kambi hii, Mungu wa rehema, kubali kuwa nasi na utuongoze Yesu wetu. Wapo walimu waliowafundisha watoto hawa, wengine walikuwa wakiwasimamia. Kubali Mungu wa rehema kuwapigania pia, wasaidie, wape mibaraka pia, wape nafasi nyingine ya kufanya kazi yako ya watoto kwenye makanisa yao, Mungu wa rehema. Na hata wazazi wa watoto hawa walio watoa watoto wao kuja kambini, Mungu wa rehema, endelea kuwajaza na kuwapa mibaraka yako ya pekee. Mchana wa leo tunapoenda kuifunga ibada yetu ya mchana wa leo, tukusii Mungu wa rehema, tembea nasi. Tunapoenda kwa ajili ya kula chakula cha mchana, Baba mwema, nenda kawe nasi, uturudishe tena kwa ajili ya programu zingine. Ukifanya hivyo tutasema asante. Kubali kuwa nasi, kwani tumeomba ni katika jina la Yesu, amen.